Timu ya mwaka huu inasema tusiache mtoto nyuma katika kupambana na biashara haramu ya usafirishaji wa nani? Wa binadamu, kwa sababu tumeanza kuangalia kwamba wanaoathirika saizi wamekuwa ni watoto zaidi kuliko watu wazima. Mama Samia Legal Aid Campaign kama taasisi imetusaidia kitu kimoja kikubwa sana ambacho ni kuifikia jamii moja kwa moja, kwa sababu huwezi kuwa unasema tunapinga usafirishaji haramu wa binadamu umekaa ofisini. Unatakiwa utoke nje uende huko kwa watu ambao ndio wanakuwa ni waathirika wenyewe. Kwa hiyo hii kampeni imetusaidia kuwafikia watu moja kwa moja na kuweza kuwaelimisha. Na pia tukipata kesi ambazo zinahusiana na usafirishaji haramu wa binadamu, kwa sababu kule pia tuna wanasheria wa serikali wanatusaidia kuweza kuziprosecute hizo kesi na kuweza kuhakikisha kwamba mtuhumiwa anakamatwa na pia yule mwathirika anapata haki yake. Sisi tunafanya kazi ya kwanza kuweza kuwaelimisha jamii kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu ni nini, kwa sababu namba kubwa ya watu hawajui nini maana ya usafirishaji haramu wa binadamu. Mtu yote hata sasa hivi ukimuuliza kwamba usafirishaji haramu wa binadamu ni nini, atakwambia si ni kumtoa mtu hapa kumpeleka Ulaya, au kumtoa mtu kumpeleka kule South Africa, au kumtoa mtu hapa kumpeleka wapi. Hawajui kabisa kwamba pia hata humu ndani tuna kitu kinaitwa domestic human trafficking. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana pia Mama Samia Legal Aid Campaign. Hii ni kampeni ambayo inatoa msaada wa kisheria nchi nzima, inazunguka mikoa mbalimbali. Sisi tunashirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba sehemu zote ambazo wanafika, mfano Singida, Njombe, Shinyanga, na sisi pia tunafika kwa ajili ya kuwaelimisha watu nini maana usafirishaji haramu wa binadamu, sheria zinasemaje, nini visababishi, madhara yake na nini kifanyike, ili watu wote waweze kujua nini maana usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa